Haleluya. Nami naomba niseme sasa na wewe kuhusu kazi nyingine ambayo ni kuwezeshwa. Roho Mtakatifu anatuwezesha. Hebu sema Roho Mtakatifu anatuwezesha. Sema anatuwezesha kwa kuwa yeye ni msaidizi. Mara nne katika Injili ya Yohana, Biblia inasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Yohana 14:16. Yohana 14:26. Yohana 15:26. Yohana 16:7. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Nimesema anatuwezesha kwa kuwa ameletwa kwetu kuwa msaidizi. Yohana 14:16. Yohana 14:26. Yohana 15:26. Yohana 16:7. Biblia inasema,
Yohana 14:16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
okay, nenda mbele soma 16:7. Lakini nimekutajia maandiko manne. Yohana yeye peke yake anamuelezea Roho Mtakatifu kama msaidizi.
16:7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu.
Nawaambia iliyo kweli. Ndiyo. Nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Hebu sema Roho Mtakatifu, naomba unisaidie.
Roho Mtakatifu.
Naomba unisaidie. Naomba uniwezeshe katika kila neno, katika kila jambo katika maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukawa na mambo mengi ambayo tutayaongea, ni kwa jinsi gani Roho Mtakatifu anakuwezesha ama ananiwezesha. Haleluya. Waebrania 2:4. Ukiona kuna ishara zinatokea, ukiona kuna miujiza inafanyika, ni kwa kuwa hilo ni jambo lililowezeshwa na Roho Mtakatifu.
Waebrania 2:4, neno la Mungu linasema, Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu.
Biblia inasema, twende taratibu. Mungu anashuhudia kwa,
Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu.
nataka wale wanaosoma Biblia, wakati mwingine msomaji anasoma na hata mtu mwenye Biblia anamsikiliza anayesoma. Kinachotakiwa ukiwa na Biblia soma. Haleluya. Endelea.
Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Haleluya. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba Mungu anashuhudia, si ndio? Kwa jinsi gani anashuhudia? Jinsi ya kwanza kwa ishara.
Ishara.
Amina.
Amen.
Kwa nini?
Kwa ishara,
Jinsi ya pili
ajabu, ajabu na nguvu.
kwa nguvu. Amina.
Amen.
Amina. Na jinsi ya tatu
Kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu.
kwa nini?
Magawanyo ya Roho.
Haleluya. Anayemwezesha mhudumu yatokee yale yanayotokea ni Roho Mtakatifu. Anayemwezesha nabii, mtume, mchungaji, mwinjilisti, mtumishi yoyote kufanya ambayo yanaweza yakaonekana kwa maana ya ishara, kwa maana ya maajabu, magonjwa yanapona, nguvu za giza zinavunjwa. Mtu huyo amewezeshwa na Roho Mtakatifu.
Petro na Yohana waligeukia wakuu wale wakasema, vipi? Mbona mnatuangalia kuanzia chini mpaka juu? Pale Listra katika Matendo 14 kianza mstari wa 8 wanasema, jamani, vipi mbona mnatushangaa kana kwamba tumetenda haya kwa nguvu zetu wenyewe? Hatujafanya sisi, tumewezeshwa. Kwa hivi kama unataka kutumika, lazima uwezeshwe na Roho Mtakatifu. Usitumike kwa ujanja ujanja. Usitumike kwa elimu yako ya kichwani. Kuna watu wanaifahamu sana Biblia, lakini hawawezeshwi ama hawajawahi kuwezeshwa na Roho. Wapo. Si mnajua watu wanasomaga seminari, si ndio? Soma sana na kwenda na kwenda napata mpaka degree na nini, lakini hatawezeshwa kwa mambo ambayo yatamthibitisha kwamba yuko na Mungu. Haleluya. Ishara, maajabu, Mungu anatuwezesha ili watu waamini yupo. Amen. Lakini anasema kwa magawanyo, Roho kuna vitu anatoa kwa watu. Amen. Kuna vitu anatoa kwa watu. Unajua katika karama kuna karama zinaitwa karama za nguvu. Na karama za nguvu ni imani, miujiza na uponyaji. Hizo ndo karama za nguvu. Imani, miujiza, uponyaji. Kwa hivyo anaposema ajabu na nguvu, maana yake imani, uponyaji, miujiza. Kwa hivyo ukisimama hapa na ukaanza kuomba na imani yako ni ndogo, hakuna kinachotokea. Kwa sababu imani ni nguvu. Hakuna. Hata ungeomba masaa 24. Haleluya. Unatakiwa kuwezeshwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 1:4. Tunaenda kwenye njia nyingine ambayo Roho Mtakatifu anatuwezesha. Ukiona mambo makubwa yanatokea, jua huyo mtu anawezeshwa na Roho Mtakatifu. Na mimi ninasikitika wakati mwingine tunakosa macho. Na mwimbaji mmoja akaimba akasema, yakitokea mambo makubwa ya ajabu anasema shetani. Sasa ya Mungu yako wapi? Kama shetani, mambo ya shetani anashangaza, je ya Mungu aliye mkuu? Yeye ni Mungu wa miungu. Haleluya. Waebrania 1:4.
Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena mimi nimekuweka kwake Baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Haleluya. Kuna nafasi unaweza ukapewa ikiwa utamruhusu Roho Mtakatifu katika huduma yako akuwezeshe. Amina. Kuna nafasi unaweza ukapewa. Kuna jina unaweza ukapewa. Kuna mahali unaweza ukapelekwa. Biblia inasema hali akiuvaa huu mwili, yeye alikuwa zaidi ya malaika. Amen. Amina. Hali ni Mungu mwanadamu ameuvaa huu mwili. Utafanya vitu ambavyo watu watashangaa. Haleluya. Luka nenda mstari wa 14 hapo hapo ulipo.
Mstari wa 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Haleluya. Sikia. You can even command angelic beings.
Unapowezeshwa na Roho, unaweza kuambia maserafi, shika moto, moto wa Roho Mtakatifu, weka kwenye kinywa cha mtu fulani. Malaika, chukua upanga, nenda mahali fulani. Haleluya. Sio tu utasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema unaweza ukatumia malaika. Haleluya. Kama vile ambavyo maserafi walikwenda kwa Isaya katika Isaya 6 na moto katika kinywa chake, unaweza ukawaamuru. Unaweza ukaamuru jeshi la Bwana liende mahala fulani, nenda sasa, na linakwenda. Huko ni kuwezeshwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji uchawi. Huhitaji nini? Kuna mchawi mmoja alikuwa anafanya maajabu na nini, vitu vinaonekana alipookoka, lakini akaona kuna nguvu ya pekee ndani ya Petro na kina Filipo, akasema hii kitu mnauza shilingi ngapi? Hii kitu. Anaitwa Simoni, alikuwa mchawi mkubwa Samaria, na kiasi kwamba anakuwa kama Mungu mtu, lakini alivyoona nguvu hiyo ndani ya Petro, ndani ya Filipo, ndani ya wainjilisti wale, akasema shilingi ngapi? Kwa kuwa uchawi wananunua, wanashindana. Wewe uchawi wako wa 60,000 tu, mimi na wa 500,000. Anakuja mwingine anasema mimi wangu wa milioni 3. Mwingine anasema mimi nimefika milioni 20 uchawi wangu. Haleluya. Umesoma hivyo katika Matendo 8. Ukasome katika Matendo 8, mchawi anaokoka na nguvu za kipepo anazo. Anaona sasa yale yanayotokea kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika mstari wa 20 mpaka 25 anasema jamani, fedha nazo. Petro akamkemea akasema, wewe unaweza kununua nguvu ya Mungu kwa pesa? No money on earth can buy that power. Hallelujah. Uwezeshwe na Roho Mtakatifu na watu washangae yale ambayo yanatokea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Tunaendelea kuwezeshwa na Roho. Tunawezeshwa na Roho kuto kutenda dhambi. Hebu sema kuto kutenda dhambi. Yohana wa kwanza 5:18. Kuto kutenda dhambi. Tunawezeshwa na Roho kuto kutenda dhambi. Yohana wa kwanza 5:18, Yohana wa kwanza 3:9, Warumi 8:9. Soma Yohana wa kwanza 5:18, umefika mahali hapo. Biblia inasema
Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
ndio.
Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu.
Haleluya, inatosha. Kuto kutenda dhambi ni kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Narudia tena. Kuto kutenda dhambi tunawezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivi usiwashangae watenda dhambi. Usiwashangae walevi, kwa kuwa kila mtu wakati fulani alikuwa mlevi. Usiwashangae wezi, kwa kuwa kila mtu wakati fulani alikuwa mwizi. Usiwashangae waongo, kwa kuwa kila mtu wakati fulani alikuwa mwongo. Haleluya. Nasema askofu, nasema Waefeso 2 mstari wa kwanza. Haleluya. Na Paulo aliwaandikia, soma andiko hilo la Waefeso 2:1. Paulo aliwaandikia Waebrania, akawaandikia Warumi ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kuanzia leo sitaiba alafu asiibe. Hayupo.
Hakuna mtu anayeweza kusema kuanzia leo sitasema uongo, afu asiseme uongo. Hayupo. Yaani hakuna mtu atasema kuanzia leo mimi sitakuwa mzushi, alafu akaweza. Hayupo. Biblia inasema, wasomaji tunahitaji sekunde 5 tu nasoma andiko.
Efeso ngapi?
Na huwa nawapa muda wakati na tamka andiko ninaendelea na kufundisha ili iwe pale karibu.
Efeso 1.
Wasomaji pia inatakiwa makini na vitabu navyovitamka ili usisome andiko tofauti. 2:1, karibu Fausta.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Sema mimi nilikuwa mfu.
Mlikuwa mfu.
Sema hili andiko limeandikwa mwaka
Ili andiko limeandikwa mwaka
55 baada ya Yesu kupaa mbinguni.
55 baada ya Yesu kupaa mbinguni.
Lakini neno la Mungu linasema mimi nilikuwa
Mungu anasema mimi nilikuwa
na wote waliotangulia miaka 4000 kabla ya Yesu
na wote waliotangulia miaka 4000 kabla ya Yesu wa dhambi.
wa dhambi. Anza upya.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Haleluya. Unaweza ukamsikia mhubiri amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, lakini anakwambia yeye alikuwa jambazi. Kwa hivyo huyu akianza kuwashangaa majambazi, anajishangaa yeye mwenyewe kwa kuwa hakujitoa kwenye ujambazi. Paulo kabla ya kukutana na Yesu ana kwa ana, anakwenda Damascus. Nobody would have changed that strong man. Very influential, very educated, highly respected. Hallelujah. Kwa elimu ana elimu, kwa dini mfarisayo, kila kitu kiko sawa. Nani angeweza kumbadilisha? Wangemwambia nini? Wangemsomea Torati gani? Haleluya. Yesu aliwaambia hata Mafarisayo na Wasadukayo, walimu wa Torati hawajui maandiko. Si kweli? Kwa nini? Roho Mtakatifu hakuwa ndani yao. Walikuwa wanatumia akili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema neema ya Mungu imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa. Nani anachukia kutenda mabaya ama dhambi? Nyosha. Wote mmenyosha. Haleluya. Sikia, mtu ambaye ndani yake kuna Roho Mtakatifu anawezeshwa, yaani ndani yake anachukia dhambi. Ndani yake anachukia nini? Dhambi. Kuna mtu yuko hapa ambaye yeye hatendi dhambi kwa sababu mchungaji amesema asitende dhambi. Yaani hautendi dhambi kwa sababu imekatazwa. Sio kwamba unachukia, imekatazwa. Yaani haunywi pombe sio kwamba hutaki kunywa. Wamekata. Hufanyi uzinzi sio kwa sababu unachukia uzinzi. Mama atanipiga akijua. Nitafukuzwa nyumbani nikigundulika. Na umo kanisani.
Miaka 10 sasa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukiingia kanisani, unaenda kuwatembelea kanisa fulani, unasema nimeokoka na mpenda Yesu. Wewe, yaani kuna mtu mkimhamisha hapa Boko mkampeleka Zanzibar, hey, sio yeye. Sio yeye. Lakini yuko mtu hapa ambaye hata mkisema Yesu hatarudi hatatenda dhambi. Kwa kuwa Roho Mtakatifu amekwisha mbadilisha kiasi kwamba yeye na dhambi ni vitu tofauti, ni nuru na giza. Haleluya. Ukiona mtu anafuatilia sana maisha yako, maisha ya mtu mwingine, anasema yule ametenda dhambi, yule hivi, yule hivi, ujue na yeye shida. Ukiona mtu anatafuta makosa kwenye maisha yako, wala usihangaike naye, jua hali yake ni mbaya. Kwa sababu anayechukia dhambi atahuzunika moyoni mwake, alafu atakufuata aseme naweza kufanya kitu gani ili usiwe na hali hii. Huyo anachukia dhambi na anajua ubaya wa dhambi, na anajua ya kwamba kama mimi sifanyi dhambi sio kwa sababu ya akili yangu, nimewezeshwa na Roho. Mtu huyu ni mzushi, ni mongo, ni mwizi, ni mzinzi, kwa sababu hana kitu nilicho nacho. Kwa hivi ngoja niende niongee naye, nimfundishe, nichukue wakati nisome naye Biblia, nichukue wakati niombe naye ili apate kitu ambacho hana, awe kama mimi. Lakini ukiona mtaa wa pili, mtaa wa tatu, unajua siku hizi ujue yeye mwenyewe ana chain ya shetani, anataka na wengine wasijue, ama anajifariji siko peke yangu na yule na yule na yule. Ndio maana yake. Watu hawa hawapaswi kuendelea kufanya hivi. Mtafute Roho wa Bwana. Haleluya.